Bana, it's me official Rose D on the microphone. Kama kawaida tunagedha hii kila wakati katika channel ya Bio Media. Muhimu zaidi niko kwa ajili ya kukuhabarisha, nikukumbusha kusubscribe kama bado, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu. Leo niko na taarifa ya moto ambako Diamond amefunguka kwa dharau baada ya Marioo kujipa ufalme wa mziki Bongo. Hakuna msanii anayenienzi kwa chochote Afrika. Mambo ni ya moto na mambo yamezidi kuwa ya moto mitandaoni. Kati ya story ambayo imeweza kumeka headline mtandaoni ni story ambayo msanii Marioo, jina ambalo limekuwa gumzo nchini Tanzania na kwingineko, ameendelea kuthibitisha uwezo wake wa kipekee katika tasnia ya muziki kufuatia mafanikio makubwa ya nyimbo zake zilizopita. Sasa ametuletea mdundo mwingine mzito unaoitwa Ha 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 ambao sisi umetokea kuugonga nyoyo za watu wengi, nyoyo za mashabiki, bali pia mdundo huo unamweka kileleni bwana mkubwa Marioo, kileleni mwa orodha ya mwanamuziki ambao anafanya vizuri, anafanya poa sana kwa sasa. Wimbo huu ambao unajitosheleza ama unajitokeza ghafla kwenye majukwaa ya kidigitali umepokelewa pia kwa shangwe na umekuwa ukipigwa kila kona, kuanzia kwenye vituo vya redio hadi kumbi za starehe. Ha ha ha. Bana, wimbo huu ni zaidi ya wimbo, ni kielelezo cha ubunifu wa hali ya juu. Sauti ya Marioo ilisikika kwa uwazi na inahisia, na uimbaji wake unajaa uhai unaoweza kuvuta mara moja. Hata hivyo, kilichofanya pia wimbo huu kuwa maarufu zaidi ni ujumbe wake mzito, maneno ya wimbo huu ambayo yanalenga kuelezea hadithi ya mwanaume anayewacheka wale waliomdharau na kumwacha sasa baada ya kufanikiwa na kupiga hatua kubwa kimaisha. Ni wimbo wenye ujumbe wa hamasa na kutia moyo, ukiwakumbusha watu kuwa na subra na bidii huzaa matunda matamu, hata kama wale waliokuacha wataanza kujutia. Mdundo wa wimbo huu una mvuto wa kipekee ukichanganya ala za kisasa na mdundo laini kabisa unaobeba hisia za huzuni na furaha kwa wakati mmoja. Inasemekana kuwa bwana mkubwa Marioo amesukwa vizuri na producer mahiri nchini Tanzania, na ushirikiano huu umezaa kazi bora isiyo na kasoro. Wimbo huu hauna mfanowe, umempa Marioo heshima kubwa na kumweka katika nafasi ya kipekee kwenye soko la muziki nchini Tanzania. Wimbo wa Ha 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 ni ushahidi tosha kuwa bwana mkubwa Marioo si tu msanii wa kawaida, anajua nini cha kutoa kwa mashabiki zake na wakati gani. Na wimbo huu si tu umepata idadi kubwa ya watazamaji kwenye YouTube ya bwana mkubwa na kusikilizwa kwenye Spotify, bali pia umeweza kuanzisha mtindo mpya wa maneno na dansi. Mafanikio haya ya namweka Marioo moja kwa moja katika nafasi ya kuwania tuzo nyingi kubwa mwaka huu kwa wimbo wake wa Ha Ha Ha. Marioo ameweza kudhihirisha kuwa yeye ndiye bosi mpya wa muziki nchini Tanzania. Mara tu baada ya Marioo kujibebesha ufalme wa Bongo, ufalme wa muziki wa Bongo kupitia ngoma yake ya Ha Ha Ha, kuwapiku kaka zake ikiwemo Alikiba ambaye ndiye alikuwa mfalme wa Bongo Flava na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Maneno yamekuwa mengi mitandaoni tena sana, kuwa Marioo kama ameleta dharau fulani hivi kupata jina juzi tu anajikuta mfalme, wakati wakina King Kiba ni kitambo wapo kwenye game pamoja na Diamond Platnumz. So mashabiki bwana wakimtaka Alikiba au Diamond aongee chochote kuhusu hili, au labda Marioo alikuwa anatafuta kiki mitandaoni, maana sio kawaida mtoto mdogo au msanii mchanga kujipa jukumu kubwa kwenye industry ya music, maana kuwa mfalme si kitu kidogo jamani. Majibu ya kile ambacho mashabiki walikitaka kutoka kwa Diamond au King Kiba yameweza kujibiwa vyema kabisa na bwana mkubwa Diamond Platnumz siku ya jana kwenye moja ya interview ambayo bwana mkubwa ameweza kufanya na vyombo vya habari. Aliulizwa swali kuhusu swala la ufalme wa mziki Tanzania, pia kuhusu swala la anayepeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika upande wa Bongo Flava. Diamond alijibu hivi: wacha nikusogezee mwanafamilia na mtazamaji wa Bio Media kile alichokisema bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye hii interview. Huenda haukupata wasaa wa kusikiliza hii interview. Bwana mkubwa Diamond alisema, katika industry ya music wa Bongo Flava hapa Tanzania hakuna anayenizidi kwa chochote kile, na si Tanzania tu, hata Afrika mashabiki bado sijaona kama kuna mtu ananizidi. Hakuna msanii wa kufikia level yangu kwa chochote kile. Ukizungumzia kupeperusha bendera ya taifa, mimi nafanya show nyingi sana nje ya nchi, 90%, na asilimia kubwa pia show zangu huwa nafanya nje ya Tanzania, na hili nimekuwa nikilisema mara kadhaa na si kusema tu kila mtu anafahamu bala langu. Kwa hiyo kiufupi, hakuna msanii wa kushindana na mimi kwa chochote kile Tanzania na nje ya Tanzania, especially Afrika Mashariki. Yaani Tanzania.
kwenye Uganda kwa upande wa nchi nyingine hapa Afrika, Diamond aliweza kusema kwamba nchi nyingi Afrika zimekuwa zikimwogopa sana.